Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 8 katika msimu huu wa pili wa simulizi inaitwa Nataka Kufa. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 7 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati tunasubiri kwa hamu kuona hatima ya Jamali kule Colombia mara baada ya kuwekwa mtu kati na mtu hatari sana ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali, ambaye huyu tunajua kabisa kwamba alikuwa na sura zaidi ya moja. Huku upande wa pili Tanzania tulikuwa sasa tumeshajua ilikuwa vipi mpambano kati ya Catherine pamoja na Alexander ukakatishwa, na kumbe ndugu zake na Catherine walikuwa wamesafiri kutokea Cuba kuja kumchukua Catherine hapa Tanzania, kwa sababu alikuwa amesafiri huko kuja huku bila kuaga. Mara baada ya kuchukuliwa sasa pale walipelekwa wapi? Inamaanisha kwamba dhamira ya Catherine kumsaidia mpenzi wake Jamali ilikuwa imeishia hapo, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba ndugu zake walikuwa wamemfuata kwa ajili ya kwenda naye huko Cuba. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Hii ni sehemu ya 8 katika msimu wa pili. Makomando wale walichukizwa kwelikweli na hali ambayo walimkuta nayo mwanamke huyo akiwa na damu. Ni muda ambao walitoa onyo kwa mkuu wa majeshi ya Tanzania na kisha walimbeba mwanamke huyo ambaye aliwafanya wasafiri kutoka ndani ya nchi ya Cuba mpaka kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kumchukua. Safari ambayo kwa ndege ya kawaida ni masaa 23 mpaka kufika, na kwa lugha nyepesi tunaweza kusema kwamba ni siku moja kasoro lisali moja peke yake. Alexander alistuka kutokea kwenye usingizi wa kifo. Aliamka na huku alikuwa na maumivu makali kwenye sehemu yake ya tumbo pamoja na mguuni, lakini alikuwa ametibiwa vizuri kabisa. Kovu halikuwa ni tatizo kubwa la kumfanya ashindwe kusimama na kuendelea tu na kazi zake nyingine. Alisimama mbele ya kioo na huku alikuwa anafunga vifungo vya shati jeupe ambalo hili alikuwa amewekewa karibu na kabati ndani ya hicho chumba. Alikunja uso wake, alama ambayo ilikuwa ipo kwenye uso wake, licha kwamba alikuwa amepewa matibabu na kushona vizuri akiwa amelala mara baada ya kuzimia, lakini bado lilikuwa linamuuma na ilikuwa inamuongezea hasira kali kweli kweli kwenye kichwa chake. Haikuwa na uwezo wa kufutika mpaka pale ambapo ingefika siku yake ya mwisho kabisa ya yeye kuingia kwenye nyumba yake ya milele. Alisikia mlango ulikuwa unafunguliwa. Humo ndani aliingia mkuu wa majeshi. Una bahati sana, ulikuwa kwenye hali mbaya, kwa sababu kama nisingekuja na wale watu wangekuua pale pale. Mshukuru sana Mungu. Mkuu wa majeshi alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamrushia kikopo cha dawa Alexander, dawa ambayo alikuwa anataka kuinywa muda huo ikiwa ni dawa ya maji. Tangu nianze maisha yangu yote ya mapigano, nimekutana na watu watatu tu mpaka sasa hivi ambao ndio wana mapigo makali sana. Kuna yule bwana mdogo anaitwa Jamali. Yeye ndiye ambaye aliweza kuniwekea hili jeraha usoni mwangu. Ni mtu wa kutisha sana yule kijana. Hata sijui kama kuna kitu ambacho anacho katika mwili wake au tatizo nini hasa, maana anatisha sana anapokuwa na hasira. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa kumkimbia mtu kwenye pambano. Nilikuwa nahitaji muda wa kujipanga zaidi kwa siku ile. Lakini mtu wa pili ni huyu mwanamke wa jana. Niliona ilikuwa ni dharau kubwa sana kupigana na mwanamke, lakini dharau yangu ilikuwa inanifanya niende kufa kabisa leo. Namshukuru sana Mungu kuona kwamba aliweza kudondoka. Akishika vile visu anakuwa ni mtu hatari sana. Kila akigusa sehemu basi anaondoka na nyama. Na ukiwa mzito kama wewe ulivyo, basi kusimama na yule mwanamke hata dakika mbili umalizi kabisa. Ana mapigo ya ajabu sana, kila ambapo anapiga ngumi na kuwa kama inaongeza ukali hivi. Haendani kabisa na sura aliyonayo. Kama akiwa gaidi anaweza kuwa majasusi na makomando wengi sana kwa kuwalaghai na ule urembo wake ambao kusema kweli kabisa amejaliwa. Lakini pia mtu wa tatu kati ya hao sijabahatika hata kumuona sura yake. Nakumbuka nimepigwa mara mbili tu na mwili wangu wote uliacha kufanya kazi. Sikuelewa kabisa nimepigwa vipi. Lakini moja kati ya mapigo ambayo sitamani kabisa kukutana nayo tena ni hayo. Inatakiwa nimuue kabisa wa kijana, niachane kabisa na ya maisha, kwa sababu sijawahi kabisa hata kupumzika na umri unazidi kwenda mbele. Inafika muda hata mimi naona kuna umuhimu wa kuwa na familia.
Mtu ambaye alikuwa ananipatia kiburi kwamba nina familia haipo tena kwa sasa. Na imefika sehemu mimi mwenyewe nimeshaanza kuogopa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Alexander mbele ya mkuu wa majeshi. Alikuwa anazungumza pale Alexander mbele ya mkuu wa majeshi kuhusu uhalisia wake pamoja na mawazo yake. Alikuwa anamalizia kujifunga na kisha alikunywa hiyo dawa ambayo alikuwa amepewa. Inashangaza sana kuona mtu kama wewe imefika sehemu unaanza kuogopa na kuhitaji kuyakimbia mapambano. Kumbuka kwamba wewe ndiye ambaye uliniingiza mimi katika sehemu kama hizi. Nilikuwa nafanya zangu biashara za kuuza karanga. Leo umenifundisha kila kitu, umenisaidia, nimefika hapa nilipo leo. Niko na maisha mazuri kabisa, alafu nataka kukimbia ndugu yangu. Aisee, unanitisha kabisa mpaka mimi najua. Siwezi kabisa kusahau mara baada ya kupotezana kwenye kile kijiji. Tulikuja kukutana tena ndani ya jiji la starehe la Dar es Salaam nikiwa nimekuja kutafuta maisha. Kwa sababu mjomba wangu alikufa, sikuwa na sehemu nyingine ya kujihifadhi. Ni siku ambayo ulitoka kumwangalia dada yako huko kwenye shule ambayo alikuwa anasoma. Ukanikuta nilikuwa nanyeshewa tu na mvua nikiwa nauza zangu karanga pale Kimara. Na urafiki wetu wa muda mrefu ukanifanya nikukumbuke vizuri kabisa, japokuwa nilikuwa kwenye mvua kali sana. Ukanipatia kila kitu na leo watu wananiogopa sana. Unanitisha sana kaka leo kusema kwamba wewe unataka kukimbia. Mkuu wa majeshi pamoja na Alexander walionekana kwamba walikuwa ni marafiki wa muda mrefu sana, na ndiyo sababu mara baada ya kuzimia alifanyiwa kila kitu vizuri na huyo mtu, ikiwa ni kama ni miongoni mwa sehemu ya kulipa fadhila kwa ndugu yake huyo ambaye walikuwa wametoka kijiji kimoja kabisa huko Kagera. Alexander alitabasamu leo, ikiwa ni miongoni mwa siku chache sana ambazo huwa anaonekana akitabasamu, na siku hizo huwa zinahesabika. Hivi kwani yule mwanamke ni nani yule? Na alifuata kitu gani katika sehemu ile mpaka aongozane na yule kijana tena kwenye nyumba ya askari mkubwa wa polisi kama yule? Alikuwa anauliza vile maswali Bwana Alexander. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anahitaji msaada kutoka kwa mkuu wa majeshi ili kusudi apate kuelewa kilichotokea kilikuwa ni kitu gani. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, kusema kweli kabisa sina jibu la moja kwa moja la kukupatia kwamba yule mwanamke alikuwa anatafuta nini pale. Lakini kiufupi ni kwamba yule ni komando mkubwa sana na ni mtoto wa mkuu wa majeshi wa nchi ya Cuba, na ndiye mkuu wa kambi zote kubwa za kikomando ndani ya Cuba. Unasemaje? Ya, ndo kama hivyo. Huyo mwanamke ambaye umesema kwamba amekupiga mara mbili mpaka mwili wako wote ukaanza kufanya kazi ni miongoni mwa watu wawili ambao ndio wamekuja kumfuata, na huyo mwanaume wanasema kwamba amekupiga mpaka mwili wako umeshindwa kabisa kufanya kazi ni miongoni mwa watu wawili ambao wamekuja kumfuata huyo mwanamke. Na kwenye miili yao wako na vifaa maalum ambavyo hata mwenzao akipotea basi wanaweza kumpata kiurahisi kabisa, kama tu kuna simu ataiwasha popote pale alipo. Yule mtu amekupiga mara mbili tu basi, na kama angeongeza pigo hata moja tu, basi kwa sasa tungekuwa tumeshakuzika muda mrefu sana, na ni makomando wakubwa sana wale. Leo nimeshangaa kweli kweli mtu kama wewe kukukuta kwenye hali kama ile, na tena mbele ya mwanamke kabisa. Lakini mara baada ya kumwambia yule mwanamke ni komando, sikushtuka sana. Ile ni nchi ambayo imekwenda mbele sana kwenye mambo ya ulinzi, wana watu wa kutisha sana. Kwa hivyo sishangai huko kwao yule ni wa kawaida sana. Lakini mbali na hayo, nimepewa tahadhari kwamba kama itatokea ukija kukutana tena na huyo mwanamke kwenye mapigano, basi usije ukajaribu kabisa kukaa mbele yake. Kimbia kabisa kuokoa maisha yako. Inasemekana kwamba alikuwa na nguvu za ziada za kutisha sana, na pale alikuwa amedondoka mara baada ya kuchoma tu sindano. Kama angekuwa amedondoka kwa kupigwa halafu akasimama, hususan anapokuwa anapigania mapenzi yake, basi hakuna binadamu ambaye anaweza kupona. Kwa hivyo mshukuru sana Mungu, mara baada ya yule komando kumrushia sindano ndipo salama yako ilipokuwa. Vinginevyo tungekuwa tumeshakuzika leo. Ni maelezo ambayo yalikuwa yamemsisimua kweli kweli Bwana Alexander. Kila ambavyo alikuwa anakumbuka namna visu ambavyo vilikuwa vinazama kwenye tumbo lake, basi joto lilikuwa linazidi kupanda. Akajivuta jasho kwenye uso wake, na ni wazi kabisa kwamba alikuwa anaingia sehemu ambayo sio. Unasema kwamba kuna watu walimchoma sindano? Ndio. Hivyo wewe hujiulize mtu alikuwa ameshika visu vyake kakamavu kabisa namna ile, alafu ghafla anadondoka tu peke yake. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Na kama ungegusisha kisu chako kwenye mwili wake, wale wenzake walikuwa wanaondoka na hicho kichwa chako hicho.
Mkuu wa majeshi alikuwa anazungumza vile, na leo alikuwa anaona kwamba hiyo ndio sehemu ya kumwonyesha kiumbe huyo ambaye hata yeye alikuwa anamuogopa kweli kweli. Hiyo inaweza kuwa sahihi ndio. Kwa sababu kusema kweli kabisa hata mimi nilishangaa kweli kweli, inakuwa vipi mtu kama yule adondoke kirahisi namna kama ile? Lakini sasa ni kitu gani ambacho alikuwa anatafuta pale kwa askari Dickson Mapande? Alikuwa anauliza pale swali bwana Alexander. Swali hilo lilikuwa limeelekezewa kwa mkuu wa majeshi. Kwa vile ambavyo wanazungumza wao ni kwamba ni komando wa kutegemewa mno, na alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha sana mpaka walipokuja kujua kwamba yuko Tanzania. Kwa hivyo hata mimi sijapewa sababu, hata wao wamesema kwamba mpaka wakae naye kwanza ili kusudi waweze kumuuliza, huenda ndipo litakapopatikana jibu kwamba ni kitu gani ambacho alikuwa anatafuta. Mkuu wa majeshi alikuwa anajibu vile kwa heshima mno. Ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo huwa anakuwa mbele za watu wengine. Kwa sasa na yule bwana mdogo yuko wapi? Yule amefikishwa kwenye kambi ya jeshi. Kuna sehemu amefungiwa. Nahitaji kukutana naye baadaye kwa sababu ni muhimu sana. Sawa, hakuna shida. Kwa sasa wacha kwanza nirudi kule nyumbani kwa wale askari, kwa sababu kuna kitu ambacho inabidi nifuate pale. Umefanya kitu cha kipumbavu sana Alexander kuweza kumuua yule DCI. Sasa hivi wanafanya msako kila kona, na kule nyumbani kwake wako askari zaidi ya 100. Usithubutu kabisa kujipitisha kwa namna yote ile. Utakamatwa vizuri kabisa na tutakuwa na chochote cha kujitetea. Jifanye kama hujui chochote kile. Huyu mtu tunampata mapema tu. Mkuu wa majeshi alikuwa anajibu vile kwa kujiamini kweli kweli. Na hivyo huyo mtu mwenyewe unamjua ama unaishia tu kuziona picha zake? Mkuu wa majeshi alikuwa anaulizwa vile swali ambalo hili alikuwa anatakiwa kulitolea ufafanuzi kwa sababu alikuwa anaonekana kumchukulia huyo mtu wa kawaida sana, lakini ni wazi kabisa kwamba alikuwa amjui kiundani, huenda asingekuwa anazungumza kirahisi kama hivyo. Wakiwa hapo aliingia Alfred, na huku alikuwa anakimbia kwa kasi, na kwenye mkono wake alikuwa ameshikilia simu, na wote walikaa vizuri na kuanza kuangalia ile video ambayo ilikuwa inamuonyesha Jamali alikuwa anapigana na wale watu siku ile kule gerezani. Kila mtu alifumba macho yake kasoro Alexander tu ambaye huyu alikuwa anashuhudia namna mtu alivyoweza kukatwa mguu wake na shoka, mmoja akiwa ameuliwa na huyu wa mwisho alikuwa anaokota panga na kuweza kujichoma mwenyewe bila hata kuguswa na mtu mwingine yote ule. Ilikuwa ni hofu kubwa sana mara baada ya kuikwepa shoka kali ambayo ilikuwa inakuja kwenye upande wake huo. Lilikuwa ni tukio la kutisha kweli kweli kuweza kuliangalia bwana Alexander. Mara baada ya kumaliza kuangalia akamrudishia simu Alfred, na huku alikuwa anavaa buti lake vizuri. Huyu ndio mtu ambaye unasema kwamba mara baada ya kurudi utampata kirahisi sana kwa maringo. Nafikiri umemwona vizuri kabisa namna vile alivyo. Sasa hichi ndicho kiumbe ambacho kwa sasa kimeshakujua kwamba ulikidanganya kuhusu maisha yake yote pamoja na dada yake. Huku jela inasemekana kwamba amekutana na Leonard Makachi ambaye alifungwa miaka mingi iliyopita wakati anamuua mheshimiwa rais kwa kipindi kile. Kesi akabebeshwa yeye. Na moja kati ya makosa makubwa sana ambayo yalifanyika, yule mtu nilijua kwamba alikuwa ameshakufa na kumbe alikuwa anaendelea kunawili tu gerezani huko. Na nyie mlivyowapuuzi mmekwenda kumpeleka kwenye gereza hilo hilo ambalo umekwenda kukutana na huyo mtu wake wa muhimu kabisa ambaye anajua maisha yake yote kabisa. Omba tu Mungu akuepusha na hiki kikombe. Mimi huyu nikikutana naye kwa sasa namuua kabisa. Kwa hivyo kama atarejea tunahakikisha hapo hapo anakufa. Usimkabidhi mtu yoyote ule. Utaandika ripoti kwamba huyo mtu alikuwa anahitaji kutushambulia na ndio maana tukamuwahi na kisha kumuua. Vinginevyo wewe ndiye ambaye utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuuawa. Alikuwa anazungumza pale Alexander. Leo bwana Alexander ambaye alikuwa anamjua kwamba alikuwa ni mtu jasiri mwongoza njia, alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anakata tamaa. Mkuu wa majeshi aliambiwa kwamba huyo mtu ikitokea kwamba anarejea salama Tanzania, basi atakiwe kabisa kupewa nafasi nyingine au awe mara moja kabla hata matatizo hayajawa makubwa. Alexander mara baada ya kumaliza maelezo yake alitoka humo ndani na kuweza kuondoka kabisa katika eneo hilo. Hii video umeipata wapi? Mkuu wa majeshi alikuwa anamuuliza pale Alfred, na huku alikuwa na mimi na maji ya baridi na kuyanywa, maneno ambayo alikuwa amepewa na Alexander yaliyofanya mwili wake kuwa na joto jingi kweli kweli mida hiyo. Siku zote bosi, katika dunia hii ya mitandao Hakuna kitu chochote ambacho kinashindikana kupata. Kuna mtu mmoja wa usalama wa taifa ndiye amenitumia hii video. Basi sawa. Jiandae vizuri kabisa kwa sababu kama kijana huyo akirudi hapa Tanzania, hatakiwi kabisa kutoka ndani ya eneo hili. Tuhakikishe tunamua kabisa hapa hapa. Hizo hazina zao watajua na wenyewe huko huko. Kama ni pesa ninazo za kutosha kabisa kwa aina ya mtu ambaye nimeambiwa sitakiwi kabisa kuwa naye karibu. Inaweza kuwa hatari kubwa sana kwa maisha yangu. Mkuu wa majeshi alikuwa anazungumza vile. Alimaliza kuzungumza na kisha alichukua fimbo yake na kutoka humo ndani. Tukielekea sasa upande wa pili, kifua chake kilikuwa ni kizito kweli kweli, mithili ya mtu ambaye huyu alikuwa amebebeshwa vitu vizito mno. Kichwa chake kilikuwa kinauma kila sehemu. Ilikuwa ni kama mtu aliyetwishwa mzigo mzito kweli kweli wakati anaamka kutokea kwenye usingizi. Alinyanyuka taratibu na mwili wake ulikuwa na uchovu wa kutosha kabisa. Alikuwa sehemu iliyokuwa na kiza sana. Mwanga ulikuwa unaonekana kwa mbali kabisa kwenye kadirisha kanondo ambako kalikuwa kapo juu kabisa katika eneo hilo ambalo alikuwa amelala. Alisimama ili kusudi aweze kujua yuko wapi, lakini hakuweza kabisa kuelewa kwamba ni sehemu gani ambayo alikuwepo. Aliamua kutulia na kisha kukaa chini hapo ambapo palionekana ni siku kadhaa hapa kufagiliwa kabisa. Alikuwa anasubiria kama kulikuwa na mtu hapo basi lazima angekuja kuweza kumuona kwenye eneo hilo. Mara baada ya dakika chache mlango ulifunguliwa. Waliingia wanaume wawili waliokuwa na mavazi ya kijeshi. Hapa ndipo sasa alipoelewa kwamba alikuwa amekamatwa. Waliondoka naye na kisha kumpeleka mpaka kwenye chumba kimoja na kisha alifungwa vizuri kwenye kiti kimoja. Aliingia mwanaume mwingine humo ndani tena wakiwa wawili. Huenda alikuwa ni mtu ambaye hakutegemea kabisa kuweza kukutana naye kwa muda kama huo. Aliogopa kweli kweli kumuona. Kuna sehemu huwa sio za kuingia ingia hovyo kabisa. Alexander alikuwa amesimama na mkuu wa majeshi mbele ya Rashidi. Aliogopa sana Rashidi kwa sababu alikuwa anamjua vizuri kabisa huyu mwanaume ambaye alikuwa ameingia hapo. Historia ya matukio yote ambayo alikuwa anayafanya ilifanya kuwa mwanadamu ambaye huyu alikuwa anaogopwa sana. Usoni mwake alikuwa na ile alama ya kisu ambacho aliweza kuchomwa na Jamali. Mfungulie na kwanza na kisha wengine mtoke humo ndani. Mtu ache watatu tu basi. Alexander alikuwa anatoa maelekezo kama hayo na huku alikuwa anakunja shati lake vizuri, na kila mtu alibaki alikuwa anamshangaa kivipi wamfungulie tena. Ilimlazima mkuu wa majeshi kuambia watu wake wafanye kama vile ambavyo Alexander alikuwa anasema. Ni kweli kabisa Rashidi alifunguliwa na kisha wanajeshi wote walitoka nje. Mlango ulifungwa kwa ndani na Alexander mwenyewe. Alex, unataka kufanya kitu gani? Mbona mimi nakuwa sikuelewi? Mkuu wa majeshi alikuwa anauliza vile swali, kitu ambacho kilimfanya mwanaume huyo amgeukia na kisha kumpiga jicho kali kweli kweli rafiki yake wa tangu utotoni, lakini hakuwa na namna. Ikabidi abaki kimya tu na kumwacha mtu huyu afanye kile ambacho nafsi yake ilikuwa imeridhia kufanya, kwa sababu kama angepandisha hasira zake basi wote wangekufa. Nataka nianze na huyo leo. Hapa hawezi kabisa kutoka akiwa hai. Ni miongoni mwa watu ambao watakufa kikatili sana. Kifo cha dadangu Deodata kinaanza kulipwa leo. Alexander alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamkadiria Rashidi ambaye huyu alikuwa na kazi moja tu muda huu ya kuweza kuyatetea maisha yake. Hakuwa na namna yote ya kuweza kutoka akiwa salama hapo. Alikuwa anajua ni lazima hao watu alikuwa anahitaji nafsi yake wamuue. Masikio yangu yalikuwa sahihi kabisa kuhusu wewe. Nilikuwa najiuliza sana siku ile Jamali kule Bunju wale watu waliweza vipi kujua kama alikuwa pale? Na kumbe mpuuzi kabisa wewe ulikuwa unatuzunguka kwa nyuma. Wewe ni miongoni mwa watu wa hovyo kabisa. Na unavaa tu nguo za kijeshi, unadhalilisha taifa hili zuri kwa tamaa zako za kifisi, mbuzi wewe. Na nakwambia kabisa kwamba muda wako unakuja. Utakufa na uko unajiona utajutia sana maisha yako yote. Subiri tu Jamali arudi ndipo utakapoelewa madhara ya hiki kitu ambacho umekianzisha. Rashidi alikuwa anazungumza vile huku alikuwa amemkazia macho kwa hasira kweli kweli mkuu wa majeshi ambaye huyu hakuwa na muda naye kabisa. Alikwenda kwenye kiti na kisha akamimina chai na kuendelea kuinywa taratibu sana, na huku alikuwa anasubiria tu kuona Alexander atafanya kitu gani. Kama niliweza kumdanganya jasusi kama yule mpaka amekufa akijua kwamba mimi ndio ndugu yake wa damu, sasa itakuwa vipi kwa panya kama nyie ambao nikiamua kuwaua ni dakika 0 tu? Dunia hii tunaofaidi ni wachache sana, Na leo ulitakiwa upige magoti hapo unaomba huruma ya kuweza kukuachia hai. Lakini bado unapiga makelele tu mbele ya mtu ambaye anataka kukuua na hata hajui kabisa kama wewe ni jasusi kutoka ndani ya usalama wa taifa. Kauli ya mkuu wa majeshi ilimfanya Alexander ageuke na kisha kumwangalia. Unamaanisha nini kusema hivyo? Aliuliza vile swali bwana Alexander, ni kama vile walimwasha njia panda kidogo. Tukirejea miaka kadhaa siku za nyuma, kuna mtu mmoja walishawahi kuzikata sehemu zake za siri. Anaitwa Timotheo Jordan. Wakati ule walikuwa kimlinda Johnson Malisaba mara baada ya kuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wamewekeza pesa nyingi sana ndani ya kampuni. Sasa huyo mtu ambaye walikuwa wamemkata sehemu zake za siri aliweza kumtengeneza huyo kijana ili kusudi aje kuwa jasusi ndani ya serikali, ambaye huwa anaishi kwa siri sana. Na haya yote nimeyajua kupitia kuwa karibu na yule jasusi, akijua kwamba mimi ndiye pacha wake. Mkuu wa majeshi alikuwa anamjibu vile bwana Alexander kiufupi kabisa kwa kumkumbusha tukio ambalo lingezirudisha kumbukumbu zake nyuma kiurahisi zaidi. Una muda gani tangu umelijua hili jambo? Ni muda mrefu sana. Na mbona hujawahi kuniambia? Sidhani kama ulikuwa unahitaji kujua kwa wakati huo bwana Alexander, kwa sababu hujawahi kabisa kuniuliza kuhusu hilo. Alikuwa anazungumza pale mkuu wa majeshi. Alexander alitabasamu sana na kisha kumgeukia Rashidi ambaye huyu alikuwa ameshikilia eneo lake la kifua kuonyesha kwamba bado alikuwa na maumivu katika maeneo hayo. Kaa hapo chini na kisha tuzungumze vizuri. Alizungumza pale bwana Alexander kumwelekezea Rashidi, na huku yeye alikuwa anavuta kiti kimoja na kukaa. Hata Rashidi kamlazima akae kwanza ili kusudi walau apate muda wa kupumzika. Yule mwanamke ambaye ulikuwa naye ule muda kule kwenye nyumba ya Dickson Mapande ni nani? Na alikuwa amefuata kitu gani ile sehemu mpaka anishambulia kwa hasira sana namna kama ile, kama vile alikuwa ananijua vizuri? Kwa sababu kumbukumbu zangu zinaniambia kwenye maisha yangu yote sijawahi kabisa kukutana na mwanamke kama yule. Alikuwa anauliza pale swali bwana Alexander. Kabla sijakujibu lolote, kwanza nahitaji kujua yuko wapi na usalama wake ukoje kwa sasa. Vinginevyo hakuna chochote ambacho utakipata kutokea kwangu. Alikuwa anajibu vile bwana Rashidi. Jibu lake bwana Rashidi likamfanya Alexander amwangalie mkuu wa majeshi kama vile alikuwa anauliza kitu, na mkuu wa majeshi ndiye ambaye alikuwa anapaswa kujibu. Alijikoza kidogo na kisha kujibu. Yule mwanamke kuna watu ambao ni makomando kutoka nchi ya Cuba wamekuja kumfuata. Wanasema kwamba amepotea siku kadhaa nyuma huko kwao. Kwa hivyo alikuwa anahitajika kwenye nchi yake kwa sababu ni mtu muhimu sana kwao. Wameweza kuondoka naye, na hata tulipojaribu kuwauliza wamedai kwamba wao hawajui kabisa kama amekuja kwa sababu gani hapa nchini Tanzania. Maelezo hayo ya mkuu wa majeshi yalimfanya Rashidi aheme kwanza kwa kumshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu kama mwanamke yule angepata matatizo basi ajue kabisa kama Jamali angekuwa katika hali gani. Huyo mwanamke ndiyo mpenzi wake na Jamali. Rashidi alizungumza kwa sauti ya kujiamini kweli kweli. Ni mpenzi wake na Jamali kivipi tena? Miaka miwili ambayo Jamali alikwenda kuishi Cuba kwa ajili ya mafunzo, ndipo alipoanzisha mahusiano ya kimapenzi kwa ajili ya kuja kukutana tena kila mtu atakapomaliza majukumu yake. Na walikula kiapo cha kuwa pamoja kwa namna yote ile. Kwa alikuja Tanzania mara baada ya kusikia huyo mumewe mtarajiwa yupo kwenye matatizo na wasababishaji mpo mnakula tu urojo mtaani. Na mshukuru sana Mungu kama amerudishwa kwao, kwa sababu alikuwa anakwenda kuwafanya vibaya sana nyinyi nyote. Sasa msiombe itokee siku nyingine akaungana na huyo mwanaume wake Jamali. Mtatafuta sehemu nyingine ya kukimbilia. Kwa mwenye uwezo wa kukimbia mapema kabisa, basi namshauri afanye hivyo. Mimi nimeishi kwa muda mchache tu na yule mwanamke, lakini sio binadamu wa kawaida kabisa. Ukitoa ule urembo wake, basi yuko tayari kwa chochote kwa ajili ya mwanaume wake Jamali. Sijui sasa Jamali akijua wewe pia ulimgusa wewe mwanamke wake atakufanya kitu gani? Kwa sababu yule kichana anamjua mwenyewe kabisa alivyo pale ambapo anabadilika. Na nasikia ulipata nafasi ya kumkimbia siku moja mara baada ya kukutana naye. Na hisi ndio sababu mpaka sasa una hilo kovu kubwa sana kwenye uso wako. Kwa hivyo nakushauri sana, nenda kaungame dhambi zako zote mapema kabisa, kwa sababu unaweza kuwa binadamu utakayetolewa mfano namna watu wanavyofanywa vitu vibaya sana katika dunia. Mwisho wenu unaelekea ukingoni. Rashidi alikuwa anazungumza pale kwa mbwembwe kweli kweli, na kisha akajinamia Licha kwamba alikuwa na nafasi ndogo ya kuweza kuishi katika hiyo sehemu, lakini bado alikuwa anazungumza kwa jeuri. Leo Alexander alikuwa anasisimka kweli kweli mwili kwa stori ambazo alikuwa anapewa. Katika maisha yake yote alikuwa hajawahi kabisa kufikiria kwamba eti kuna mwanadamu atakuja kuzaliwa alafu akaanza kumsumbua namna kama hiyo. Sasa leo nataka nianze kukua wewe kwanza kabla hayo maneno yako ambayo unayasema kwamba nitauawa hayajatimia. Unatakiwa wewe ndiye uanze kwanza kuuawa na kwenda kwenye hiyo sehemu ambayo unahitaji kirahisi sana. Alafu kama nitakuja baadaye tena nitakutafuta huko kwamba kutakuwa umeelekea. Alikuwa anazungumza vile bwana Alexander, na huku alikuwa na hasira kweli kweli, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anamhoji kirahisi tu naye alikuwa anamtishia badala ya kumweleza kistaarabu kile ambacho alikuwa anaulizwa. Mkuu wa majeshi hakuwa ni mtu wa mapigano kabisa, licha kwamba alikuwa ni mtu wa kuongea sana, lakini hayo mambo ya mapigano yalikuwa yamuhusu kabisa. Alikuwa amejiweka zake kando kabisa na kuacha wanaume wapimane uwezo wenyewe. Kiti kilikuwa kinakuja kwa nguvu sana katika upande ambao alikuwepo Rashidi. Kilikuwa ni kile ambacho Alexander alikuwa amekalia. Rashidi akakipangua kwa mguu wake na kisha kikavunjika pale pale. Akajikuta alikuwa anadondokea kwenye meza ambayo ilikuwa hapo ndani mara baada ya kukunjuliwa na mateke mawili kifuani, ambapo bado alikuwa na maumivu makali sana na kumfanya aendelee kutoa damu mdomoni. Rashidi alisimama na kisha kushika moja kati ya mbao ambazo zilikuwa zimevunjika kutoka kwenye kile kiti. Alexander alikuwa anahitaji kumaliza mchezo mapema kabisa kwa sababu alikuwa anajua Rashidi ni kijana mdogo tu kwenye mambo hayo. Rashidi akarusha ile mbao ambayo ilisha kwenye mikono ya Alex na kuvunjika, akajirusha sarakasi ili kusudi alitoe teke kwenye shingo ya mwanaume yule. Mfupa ulivunjika kwa ngumi ambayo ilitua kwenye mguu wake, na mguu uliobakia sasa ulishikwa na kuchomwa na kisu ambacho kilikata kabisa mshipa mmoja kwenye kisigino na damu zikaanza kutoka kwa wingi. Rashidi hakuwa na uwezo wa kutembea kabisa. Alikuwa amelala chini tu, na huku alikuwa analia kwa maumivu makali ambayo alikuwa anayapata, na huku alikuwa anahitaji huruma ya mwanaume ambaye huyu alikuwa mbele yake. Japo kwa mtu huyo tunajua neno huruma lilikuwa tayari limeshakufa miaka mingi katika maisha yake. Hakuwa na uwezo wa kumwonea huruma mtu yoyote wale kwa muda kama ule. Rashidi alikuwa anataka kujikanza na kurusha mkono wake ili kusudi huyo mtu asimsogelee. Mkono ulikamatwa kwa nguvu na kisha ulikatwa kwenye kiganja, na huku alikuwa anashuhudia mwenyewe. Alikuwa anatamani hata azimie ama ajiue mwenyewe na sio kuendelea kuyapata maumivu ambayo alikuwa anapata. Na tukio hilo lote mheshimiwa mkuu wa majeshi alikuwa anarekodi kwenye simu yake, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anafurahia mno namna vile binadamu walivyokuwa na roho ngumu. Mara baada ya kukata hicho kiganja cha mkono cha Rashidi, Alexander alimwacha Rashidi, na huku alikuwa anagaragara kwa maumivu makali ya mguu wake na kukatwa kwa mkono wake. Alikwenda pembeni ambapo palikuwa na jiko la umeme, akaliwasha na kisha kukibandika hicho kiganja ambacho alikuwa amemkata Rashidi. Ndani ya dakika chache kiganja kiliungua chote na kubakia majivu tu. Kusema kweli kabisa, inatisha mno kutazama pale ambapo unashuhudia moja kati ya sehemu zako za mwili zinapunguzwa kwenye mwili wako na kisha zinachomwa moto. Haikuwa ni ndoto ambayo alikuwa anaota Rashidi, wala haikuwa ni simulizi ya kutisha ambayo alikuwa anasimuliwa. Huo ulikuwa ni ukweli kabisa na uhalisia wa moja kwa moja kwa Rashidi, akiwa anashuhudia hiyo hali ikimtokea, na hakuwa na mtu hata mmoja ambaye alikuwa na uwezo wa kumwonea huruma wala kuweza kumsaidia. Alikuwa anaumia mno kijana wetu Rashidi. Sasa hivi ndivyo baadhi ya binadamu tupo. Leo nimekuambia kwamba kabla mimi kukutana na huyo ndugu yako ambaye unasema kwamba atanifanya vibaya, basi nahitaji kwanza ufe wewe, ukiwa unaogopa namna baadhi ya watu ambao hawatakiwi kabisa kuzoeleka kwenye maisha yao. Ukipata bahati ya kuwapa baadhi ya watu wosia, basi hakikisha unawatahadharisha kuhusu neno mwanadamu. Ni muhimu sana. Miaka kadhaa huko nyuma, huyo mtu ambaye ndiye alikutengeneza wewe kuwa jasusi, nafikiri kuna siri hajawahi kabisa kukwambia. Mimi ndiye mtu ambaye nilifanya akawa hana uwezo wa kuzalisha kwenye maisha yake yote. Hakuwa na uwezo kabisa wa kuwa na familia kwa ujumla. Niliwahi kuzikata sehemu zake za siri na kisha kuzirushia sehemu ambayo mbwa alikuwepo. Alikuwa anashuhudia yule mbwa alikuwa anashambulia sehemu zake za siri mwenyewe na kisha kuondoka nazo. Lakini yule bwana ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wameandikiwa kuishi miaka mingi sana duniani. Kwa sababu kwa namna vile ambavyo nilikuwa nimemfanya, sikuwahi kudhania kabisa kama ataendelea kuishi baada ya siku ile. Unavyoyaishi maisha yako siku zote, muombe sana Mungu wako usije ukakutana na mtu wa aina yangu mimi.
Hata huko kuzimu ambako nakwenda, omba sana nisije kukukuta. Nadhani kwamba huwa unanisikia sikia tu, hususan mara baada ya kuingia Ikulu na kisha kumuua Mheshimiwa Rais, na nikatoka nikiwa salama kabisa. Watu wengi sana huwa wanajiuliza niliweza vipi. Nakumbuka vizuri kabisa siku ile mara baada ya kutoka pale, licha kwamba nilikuwa na kitambaa usoni, lakini kuna kamera zilifanikiwa kuweza kuipata sura yangu. Lakini watu ambao nilikuwa nao nyuma kwao lilikuwa ni tatizo dogo sana. Zile picha zilifutwa zote, hata usalama wa taifa walipokuja kujaribu kuzitafuta tena walikuwa wanaona vivuli tu basi. Na ndio ujue namna watu walivyokuwa makini sana, hususan pale ambapo wanafanya mambo yao kwenye haya maisha. Kwa muda ule nilikuwa na kijana mdogo sana, takriban miaka 21 tu. Lakini mafunzo ambayo nilipewa na wale watu mpaka leo huwa simwamini mtu yoyote ule. Iliwekezwa bilioni 10 ya mtu kulipwa kuweza kunifunza kwa miaka 5 mfululizo ndani ya safu za milima huko Amerika. Ni mbali kabisa kutoka hapa. Na kwa mara ya kwanza sikuweza kabisa kuelewa ni kwa nini hao watu waliwekeza pesa nyingi sana mpaka nilivyokuja kuua kwa mara ya kwanza kabisa. Ndipo nilipokuja kuelewa walikuwa wanamaanisha kitu gani. Ni usiku ambao uliniumiza sana. Ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kabisa kuweza kuua katika maisha yangu yote. Niliogopa sana na sikuweza kulala wiki nzima mara baada ya kumuua mama mjamzito. Na mpaka leo hii nikikumbuka tukio hilo, ndio tukio pekee ambalo huwa nalijutia katika maisha yangu yote ambayo nimeyaishi mpaka sasa hapa duniani. Kuitoa nafsi ya mtu inahitaji moyo mkubwa sana, hasa unapokuwa unaanza. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ile nafsi imekuwa inahitaji nafsi nyingine zaidi, na unajikuta unatamani kuua mpaka unakuja kuzoea kabisa. Na kwa sasa naweza kusema kwamba naweza kuua watu hata 200 ndani ya siku moja, na siwezi kabisa kujutia kitu kama hicho. Kwa hivyo bwana mdogo, kwa leo unapowaona watu wa namna kama hii, unatakiwa kuwaogopa sana. Hii dunia iko na mambo ambayo yanafanya kuna muda utamani hata usingezaliwa. Kwa leo naanza kusikia kusikitika sana kukiwa kiumbe dhaifu sana kama wewe. Lakini sasa sina namna. Ni maisha yangu niliyochagua. Lazima damu ilipwe kwa wingi sana kuanzia leo. Alexander leo kwa mara yake ya kwanza kabisa alitoa kidogo stori yake kuanzia siku ya kwanza kabisa tangu awe kiumbe wa kutisha sana namna kama hiyo mbele ya Rashidi, ambaye huyu alikuwa anagugumia tu kwa maumivu makali muda wote. Wakati huo kisu kilikuwa kinapashwa ambacho kilikandamizwa kwenye eneo ambalo Rashidi alikuwa ametolewa kiganja chake. Alikuwa anatamani kumuita Mungu wake aje pale pale ashuhudie kiumbe wake anavyoteseka, ikiwezekana hata amsaidie. Lakini alikuwa anajua kwamba kila kinachofanyika duniani basi Mungu anaweza kuona na huwa kina makusudi yake kuweza kutokea. Rashidi aligeuza macho yake na kuona kuna miongoni mwa zile mbao ambazo zilikuwa zimevunjwa kutoka kwa kile kiti ambacho kilikuwa kimerushwa kwake. Kwa kutumia mkono wake mmoja ambao walikuwa wamebakia salama, akanyanyua mbao hiyo moja na kisha kujichoma nayo shingoni. Aliona kwamba ni bora hata kujiua mwenyewe kuliko kuendelea kuteseka na maumivu makali kama hayo. Hivyo ndivyo majasusi wengi walivyo. Inapofika sehemu wanateswa sana na anashindwa kabisa kuendelea kuvumilia, basi wanatafuta namna ya kujimaliza wao wenyewe. Alexander alimuwahi ili kusudi kumzuia asifanye hicho kitu ambacho alikuwa anataka afanye, lakini alikuwa ameshachelewa tayari. Rashidi alikuwa ameshaumaliza mwendo. Alexander alichukia kweli kweli, kwa sababu alikuwa anahitaji huyo mtu afe kwa maumivu makali kidogo kidogo ambayo alikuwa anahisi dada yake aliyapitia. Alijipatia ahadi kwamba damu nyingi sana ni lazima zimwagike ili kusudi kila mtu ambaye alikuwa karibu na wahusika wa kifo cha dada yake Deodata aweze kupotezwa kwenye ulimwengu. Hiyo ndio aliona kwamba ilikuwa ni njia yake sahihi kuweza kukilipa kifo cha dada yake Deodata, ama maarufu kwa jina la The Black Widow. Rashidi ameumaliza mwendo. Catherine ameshachukuliwa na kurudishwa kwao Cuba. Msaada wa Jamali umekwisha tayari. Ni kitu gani kitaendelea? Tutarejea tena hapa wakati mwingine. Tuelekee sasa upande wa pili ambako ni huko Medellin, Colombia. Tukielekea sasa upande wa pili huko Medellin, Colombia, ilikuwa ni ndani ya nyumba ambayo alikuwa yuko Jamali. Alikuwa anahitaji kutoka haraka sana kwa sababu alikuwa amebakiwa na masaa mawili peke yake aweze kuwahi ndege ambayo hii ndio walikuwa wamekuja nayo.
Na alikuwa anatakiwa kwenda na huyo mwanasheria feki ambaye bila shaka hakuna binadamu mwenye macho ya kawaida angeweza kumkataa kwamba sio mwanasheria wa nchi hii. Lakini kutokana na hiyo sehemu ni wazi kabisa kwamba alikuwa anaelewa kwamba isingeweza kuwa rahisi, ni lazima kulikuwa na kazi ya ziada ya kufanya. Lakini hakuwa na namna Jamali, ilikuwa ni lazima aondoke hapo na kuweza kuwahi katika eneo ambalo ilikuwa imepakiwa ile ndege, na kuwahi katika eneo hilo ilikuwa ni lazima angehitaji kupata usafiri wa haraka. Alimchukua mtu wake huyo na huku alikuwa anamvuta ili kusudi wakimbie. Mwanaume huyo alikuwa na kokotwa wakati alikuwa na maumivu makali kweli kweli ya kukatwa kidole chake pamoja na kutubaliwa jicho lake. Licha ya kupewa kidonge ambacho kilimpunguzia maumivu makali, lakini bado jicho lake lilikuwa linamuuma kweli kweli. Na kwa bahati mbaya hakukuwa na mtu wa kumbembeleza. Ilikuwa ni lazima afanye yale ambayo alikuwa anaelekezwa kuyafanya. Walishuka kwenye ngazi na moshi haukuwa ni mwingi sana kama mara ya kwanza. Watu wote ambao walikuwa ndani na nje ya hiyo nyumba walikuwa wamelala chini kwa sumu kali ya ule moshi. Jamali alianza kuongoza njia ambayo hii alikuwa amekuja nayo kwenye hiyo nyumba. Akiangalia huku na huku hakuweza kumwona mtu yote ule. Alikatiza kwenye shamba la kahawa mpaka sehemu ambayo ilikuwa na kilima kidogo ambacho kilikuwa na miti miti hivi. Akaingia hapo na huku alikuwa anamvuta mtu wake kwa nyuma. Masikio yake yalikuwa makini sana. Kuna sauti ya kitu kizito ilikuwa nakuja sehemu ambayo alikuwepo. Aliinama na kisha kumpiga mtamo mwanasheria wake feki na kisha alidondoka chini. Alipishana na kisu ambacho kilikwenda kunasa kwenye mti ambao huo ulikuwa mbele yake. Lilikuwa ni bisu kubwa kweli kweli ambalo lilikuwa na makali haswa. Sasa kama lingempata basi shingo yake ingekuwa inatenganishwa na kiwiliwili. Ghafla akasikia maneno ya lugha ya Kispanish ambayo mmoja wa wanaume watatu waliokuwa wamejitokeza, kitu ambacho ilikuwa ni lugha gonga na kabisa na Jamali. Ni kweli kabisa Jamali alisoma shule ya kimataifa mpaka alipofikisha umri wa miaka 14, ambapo familia yake ndiyo ilikuwa na wawa kule Mwanza. Alikuwa anakijua zaidi Kiingereza, lakini kwa upande wa lugha zingine ukiachana na Kiswahili hakuwa ni mtaalamu kabisa. Kwa hivyo hapo hakuelewa kabisa hayo maneno yalikuwa yanamaanisha kitu gani. Lakini huyo mtu alikuwa anamuuliza ni kwa nini alikuwa anakimbia. Mmoja wao alitoa picha yake na kisha kuiangalia vizuri. Alikuwa anawaonyesha wenzake ishara ya kukubali kwamba ndio yeye waliokuwa wanamtafuta. Unaelewa wanachoongea hawa? Jamali alikuwa anamuuliza pale swali yule mwanasheria feki. Ndio naelewa. Hapo amesemaje? Jamali alikuwa anauliza pale swali. Wanauliza ni kwa nini unakimbia? Waulize wanataka nini? Alikuwa anazungumza pale Jamali. Na ni kweli kabisa mwanasheria feki akauliza swali kwamba hawa watu walikuwa wanahitaji kitu gani? Tunahitaji kwenda naye. Wapi? Bosi anamhitaji, kwa hivyo tunaondoka naye kesho. Walikuwa wanazungumza pale wale watu kwa lugha ya Kispanish. Mwanasheria huyu wa serikali aliupiga mwingi sana kwa kuzitoa tafsiri ambazo zilifanya mazungumzo yaende kwa usahihi kabisa hiyo sehemu. Jibu ambalo lilitoka kwenye mdomo wa Jamali lilikuwa ni moja tu, kwamba hayuko tayari kuondoka. Hilo ndilo jibu ambalo alilijibu Jamali. Kujibu kwa Jamali kulimfanya apigwe na kitu kizito kweli kweli shingoni. Alitakiwa kujibamiza kwenye mti ambao ulikuwa karibu yake. Ilikuwa ni mara baada ya teke la mmoja kati ya wale wanajeshi watatu lilipotua kwenye shingo yake, lakini akajigeuza na kuitanguliza miguu yake kwenye wale mti, akadunda na kisha kutua chini pale pale. Alinyosha shingo yake na wanaume wale walikuwa na tahadhari kubwa. Alikuwa anakuja mmoja mmoja kupigana na Jamali. Ndani ya dakika 5 mwanajeshi mmoja alikuwa ameshachakaa na damu zilikuwa zimejaa kwenye shati na mdomoni pia zilikuwa zinatoka. Na kwa namna watu wale walivyokuwa wamemshambulia kwa spidi za ajabu, Jamali alisimama na kisha kujikunguta vizuri. Saa yake mkononi ilimwambia kwamba alikuwa na dakika 40 tu za kuiwahi ndege ambayo hii walikuwa wanatakiwa kuondoka nayo majira hayo ya jioni kwenye kilima kidogo ambacho kilikuwa na miti ya kutosha katika eneo hilo. Dharau za hao watu zilivuka mipaka, na sasa ilikuwa ni zamu ya mwanajeshi mmoja ambaye huyu alikuwa ni mwembamba kuweza kurudia mara nyingine tena kumchakaza Jamali. Alikutana na vitu ambavyo huenda hakutarajia kabisa kukutana navyo katika maisha yake. Alipigwa ngumi moja iliyompeleka mbali kabisa kwenye mti ambao huu alidondoka na kisha alisimama ghafla kwa wenge na akamnyoshia mwenzake ngumi. Mwenzake alisikitika kweli kweli jamaa yake kuona kwamba alikuwa amepigwa ngumi mbaya sana mpaka alikuwa amedata na kumnyoshia ngumi yeye. Ilimbidi sasa mtulize aende yeye kwanza.
Mateke yake manne yalipiga hewa na teke la tano lilikwenda kutoa kwenye mti. Alipotaka kujizungusha, uzito wa kutisha ulitoa kwenye mbavu zake. Alihema kwa nguvu na kujirushia pembeni kidogo apate hata muda wa kupumzika, kwa sababu maumivu ambayo alikuwa amepata kwenye mbavu yalikuwa ni mazito mno. Mwenzao wa tatu raundi yake ilikuwa ni bahati mbaya sana kwake, kwa sababu kabla hata hajafika alipiga magoti chini. Alikutana na kisu kikali ambacho kilizama kwenye goti lake wakati anajiandaa kumfuata Jamali. Katika mwili wake Jamali alikuwa na silaha za kutosha. Alijirusha na kisha kumpita huyo mwanaume hapo chini, ambaye huyo alishika shingo yake na kudondoka chini. Shingo yake ilikuwa imepitiwa na kisu kikali. Hakuwa na kauli tena. Sasa waliobaki walikuwa ni watu wawili ambao hao walikuwa wamepanga kuja kwa pamoja kwa mkupu wa kupambana na huyu mwanaume. Walikuwa na spidi kali ndio, lakini walichukua tahadhari kubwa kweli kweli. Visu vikali vilikuwa mikononi mwao mara baada mwenzao mmoja kufa, na walikuwa serious kweli kweli. Masiara yao ya kuchukulia vitu kawaida yalikuwa yameshaondoka na maisha ya mwenzao mmoja. Mmoja wao alisikika alikuwa anapiga kelele. Tumbo lake lilikuwa limechanwa na kisu. Mwenzake alibaki alikuwa anashangaa tu kwa sababu hakuamini kabisa kile ambacho kilikuwa kinatokea. Hao wote watatu walikuwa ni watu hatari mno kwenye mapigano na walikuwa wanaogopwa mno katika nchi ya Colombia. Kila ambapo alikuwa anapita walikuwa wanaogopwa sana kwamba walikuwa ni watu wenye uwezo wa mjuu mno kupigana. Na ndio maana tajiri huyo Nicholas Filemoni, ambaye ni mwanasheria mkuu wa serikali halisi kabisa mwenyewe, alikuwa anawatuma sana kwenye kazi zake mbaya na alikuwa anawaamini kweli kweli. Sasa leo inakuwa vipi alikuwa anakufa kizembe sana namna kama hii? Mmoja aliyebaki akiwa anashangaa wenzake wawili wakiwa tayari wamedondoka chini na kufa. Alifuatwa pale pale ambapo alikuwa yeye amesimama. Alipokea teke la kifuani ambapo alijibamiza kwenye mti. Wakati anashuka chini ya kupewa nafasi ya twe, Jamali akajibinua juu sana na kisha kushuka na visu viwili ambavyo hivi alivishindilia kwenye kifua cha mtu huyo. Alitoa naye chini na visu vilikuwa vimetoboa kifua vibaya mno. Mtu huyo alikuwa anaonekana ni wazi kabisa kwamba alikuwa anahitaji kuzungumza kitu, lakini alishindwa kabisa kuzungumza na akawa amekufa. Mwanasheria huyo feki wa serikali ambaye ndio alikuwa na Jamali alikuwa amefumba macho namna vile ambavyo alikuwa anashuhudia wenzake walikuwa nakufa vibaya. Aliapa kabisa kwamba atamsikiliza huyu kijana kwa kila kitu ambacho atakuwa anataka, kwa sababu alikuwa anaweza kumuua muda wote ambao alikuwa anataka kama tu angefanya masiara ya aina yoyote ile. Wakati wa Jamali alikuwa yuko busy tu kuangalia sura yake mkononi. Wakati wa Jamali alikuwa busy tu kuangalia saa yake mkononi. Zilibaki dakika 30 tu pekee ambazo kwa mguu wasingeweza kabisa kuwahi. Ilikuwa ni mwendo wa zaidi ya masaa mawili kwa mguu. Hata gari ilikuwa ni dakika kama 40 kufika. Tunaweza kupata usafiri wa aina yoyote ile hapa wa haraka sana. Ndio tunaweza kupata kwenye ile nyumba pale kuna pikipiki pamoja na magari. Twende haraka. Alikuwa anazungumza pale Jamali. Basi ikawa lazima kukimbilia kwenye ile nyumba, na huku mwanasheria huyo feki alikuwa ameshikilia sehemu ya jicho lake moja ambayo hii ilikuwa imetoboliwa na kisu. Mguuni alikuwa anachechemea, hakuwa na namna yoyote ile ya kufanya. Alikuwa yuko pekupeku kabisa na mguu wake huo. Walifika sehemu ya nje kabisa ambapo kulikuwa na kibanda kidogo. Waliingia humo ndani kwa mbele. Chini kulikuwa na yadi kubwa kweli kweli kwa ajili ya magari pamoja na pikipiki za kifahari. Jamali alichagua moja ambayo aliona kwamba ingefaa kwa spidi. Alitoa humo ndani na palifungwa kama mwanzo. Hata mtu angekuja asingeweza kabisa kujua kwamba huko chini kuna mali nyingi sana kiasi kama hicho. Walitoka mle ndani, lakini walipopiga hatua kama 20 tu mbele, mlipuko mkubwa sana ulitokea kwenye ile yadi. Palibakia shimo kabisa. Mwanasheria huyu feki alishangaa kweli kweli. Hakuelewa kabisa imekuwa vipi, maana wangekuwa wanakufa wote pale kama tu angechelewa. Usiogope sana. Wakati natoka mle ndani niliasha bomu dogo. Nisingeondoka kwa amani kumwachia hii sehemu. Na kwenye ile nyumba kubwa sijataka kuitekeleza kwa sababu kuna wanawake ambao hawana hatia kabisa mle, ambao wanajua ni maisha tu ndio wanaofanya kwa vile. Na kwa ule moshi waliovuta najua kabisa kesho wataamka. Maelezo yake Bwana Jamali akiwa anakimbiza pikipiki kwa spidi sana yalimfanya huyu mtu kuhema kwa kasi sana. Jasho lilikuwa linamtoka na huku alikuwa ameongozana na mtu wa kutisha mno mbele yake. Pikipiki ilikuwa mpya kabisa, lakini kwa namna vile ambavyo ilikuwa inakimbizwa kwenye hiyo barabara, usingeamini kabisa kwamba ndio kwanza ilikuwa imetoka kufunguliwa.
Mwanaume alichungulia saa yake, aliona kwamba dakika 5 tu ndizo zilikuwa zimebaki. Aliongeza kasi ya kukimbia, kitu ambacho kilikuwa ni hatari sana, kama wangedondoka asingepona mtu yoyote. Alikumbuka hata zile pasipoti alikuwa amezidondosha ndani ya ile nyumba, kwa hivyo hakuwa na namna zaidi ya kumwahi rubani wake ambaye huyu ndiyo alikuwa amemleta pale. Tukija sasa huku upande wa pili kwa rubani, yeye alikuwa amepitiwa na usingizi. Alikuja kushtuka ikiwa tayari kiza kilikuwa kimeshaanza kuingia kwenye uwanja huo ambao alikuwa ametua hiyo ndege ndogo ya kivita kutokea Tanzania. Alishangaa kweli kweli kuona kwamba hakuona mtu yoyote. Aliangaza huko na huku hakuona mtu yoyote ule. Hakuelewa kabisa kama mtu wake alikuwa hai ama alikuwa tayari amefia kwenye nchi za watu. Saa yake ya mkononi ilikuwa inamwambia kwamba zilikuwa zimesalia dakika 5 kuweza kuondoka katika sehemu hiyo. Alianza kujiandaa kwa sababu maelezo yalikuwa yanamtaka yeye kufanya hivyo. Hatimaye sasa ilibaki dakika 1 tu bila dalili za uwepo wa mtu kuweza kufika katika eneo hilo. Aliwasha taa zote na kisha aliwasha ndege, na hatimaye alianza kuzikata mbao zake ndogo. Lakini kabla hata hajanyanyua ndege yake kwa mbali sana aliweza kuona kulikuwa na mwanga ulikuwa unaonekana kuwa kwenye spidi kali sana. Na alistaajabu kweli kweli mara baada ya kuona mianga ilikuwa inaongezeka mingine zaidi. Ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba nyuma ya ule mwanga wa kwanza kulikuwa na watu wengine walikuwa wanakuja. Aligeuza ndege yake kwa tahadhari. Mambo ya hivyo alikuwa ameyazoea kabisa, hususan kwenye uwanja wa vita, ili kusudi kama kutokuwa na tatizo basi aweze kutoka haraka sana. Alishangaa kweli kweli kuona mtu alikuwa ananyoosha mkono. Mara baada ya kutazama kwenye darubini alimwona Jamali ambaye huyu alikuwa kwenye mwendo mkali kweli kweli na pikipiki hiyo, na huku nyuma yake zilikuwa zinaonekana pikipiki nyingine nyingi ambazo zilikuwa zinamwandama. Walifika wakati wa ndege hiyo ilikuwa imeshaanza kuongeza mwendo. Mlango ulikuwa wazi. Alimpatia maelekezo mwanasheria huyu arukia kwenye ndege, lakini alikuwa anaogopa mpaka pale pikipiki iliposogezwa kwenye mlango akajirusha kwa ndani ambako alifikia mdomo. Alijipigiza vibaya sana na jino lake moja likapasuka. Alipiga kelele za maumivu makali. Haikupita hata sekunde, Jamali naye akajigeuza na kisha kurukia ndani ya ndege. Pikipiki ilibaki ilikuwa inajiendesha yenyewe huko chini. Ilikwenda kugonga kwenye kibanda kidogo na kisha kulipuka. Wale wanaume ambao walikuwa wanakuja kwa nyuma walilaani kweli kweli kuweza kumkosa mtu wao, kwa sababu walifika wakati ndege hiyo ilikuwa imeshaanza kupaa angani, na kuna mmoja alichukua kombola ndogo ili kusudi arushe, lakini kwa bahati nzuri kombola likapishana na hiyo ndege wakati anakata kona na kuondoka kwa spidi kweli kweli, ambapo ilipotelea kabisa gizani. Umecheza kamari ya maisha. Inahitajika watu wenye moyo mgumu sana kuweza kufanya hicho kitu ambacho umeweza kufanya. Mtu wa kawaida hawezi kabisa kufanya. Alikuwa anazungumza vile rubani na huku alikuwa anampongeza Jamali. Ndege ilikuwa kwenye mwendo mkali mno. Wale wajinga wangeweza kuniua kabisa. Hata sijui ametokea wapi. Nimeshangaa tu hapo nyuma yangu ananishambulia tu kwa risasi. Namshukuru Mungu nimetoka salama. Alikuwa anazungumza vile Jamali na huku alikuwa anampatia dawa huyu mwanasheria mkuu feki wa serikali ambaye huyu alikuwa anasikilizia maumivu ya jino lake. Jamaa alikuwa na bahati mbaya sana huyo. Hizi nchi zina watu wengi sana ambao wanajihusisha na biashara zao za hovyo ambazo zinawaingizia mabilioni ya pesa. Kwa hivyo wanapofika sehemu wanamuona mtu ambaye hawamuelewi ama hawamwamini, hususan mgeni kabisa, lazima wahakikishe kwamba wanamdhibiti. Zilikuwa ni stori za hapa na pale ambazo alikuwa anapiga mara baada ya kufanikisha kuingia ndani ya Colombia na kisha kutoka salama. Sasa walikuwa rasmi kabisa angani kuitafuta Tanzania, na huku Jamali alikuwa amefanikiwa kumpata mwanasheria mkuu wa serikali, lakini kwa bahati mbaya hakuwa ni yule mwenyewe kabisa halisi. Huyu alikuwa ni feki. Mwanasheria yule halisi alikuwa wapi? Mara ya mwisho tulimuona alikuwa anazungumza na Jamali kule kupitia skrini. Alikuwa wapi? Tukielekea sasa upande wa pili ambako huku ni nchi ya Cuba. Tunaona wanaume wawili ambao walikuwa wamekuja ndani ya nchi ya Tanzania kwa ajili ya kumchukua mrembo Catherine kwa kupitia ndege yao ya kivita. Walifika ndani ya nchi hiyo kwa takriban masaa 5 tu, ambayo sio mwendo wa kufikirika, kwa sababu nchi hiyo kuifikia kutoka Tanzania ni takriban masaa 23. Hiyo ndiyo tafsiri halisi ya makomando.
Wanatembea nyakati tofauti na wanadamu wa kawaida kwa kutumia vifaa ambavyo hivi vina uwezo mkubwa zaidi. Maana yake ni kwamba yalikuwa yamebakia masaa takriban 12 kuweza kumfanya malkia huyo mzuri aweze kuamka kutokea kwenye hiyo hali ya kuchoma na sindano. Lilikuwa ni jambo la siri kweli kweli kumfuata huyo mwanamke, kwa sababu kama ingejulikana ingekuwa ni tatizo kubwa sana. Hiyo ilikuwa ni mali ya taifa kupotea kiholela. Ingekuwa ni tatizo kubwa sana, na ndio maana ilikuwa ni siri kubwa sana kati ya hawa makomando pamoja na kiongozi wao ambaye huyo alikuwa ndio baba yake na Catherine. Ni kitu gani ambacho kimetokea wakati mpo kule nchini Tanzania? Baba yake mzazi na Catherine ambaye ni Mr. Yudel mwenyewe alikuwa anawahoji vijana wake mara baada ya kumlaza mrembo huyo na kwenda kuripoti kwenye ofisi yake kwamba kazi waliotumwa walikuwa wamekamilisha. Na kusema kweli kabisa mkuu, tumepokelewa vizuri kabisa kule Tanzania na mkuu wa majeshi, lakini kitu ambacho kimetushangaza ni kimoja tu. Wakati tunafika kwenda kumchukua tumemkuta akiwa kwenye hali ya kupigana na mtu ambaye alikuwa na hasira kali mno, na kama tungechelewa kufika nafikiri angeuawa. Alikuwa kwenye hali mbaya sana. Kwa hivyo tumeshindwa kuelewa ni kitu gani ambacho kimempeleka Tanzania, kwa sababu hata mkuu wa majeshi haelewi kabisa na sababu kubwa ambayo ilimfanya akutane na wale watu ni ipi. Nafikiri akiamka anaweza kutupatia majibu yeye mwenyewe. Maelezo ya komando mmoja akiwa anazungumza kwa unyenyekevu mkubwa kabisa mbele ya kiongozi wake ndiyo yalikuwa namna kama hiyo. Ni muda gani ataweza kuamka kuanzia sasa? Ni kama masaa 12 yajayo mkuu. Hajamuumiza kweli mtu mwingine zaidi ya huyo ambaye alikuwa anapigana naye? Hapana, tulimwahi na kumchoma zile sindano zake. Kwa alitulia tu na kupoteza fahamu. Nafikiri hakuna madhara makubwa sana ambayo alikuwa ameleta. Labda kama tungechelewa kufika pale, nafikiri ndio ingekuwa ni tatizo kubwa sana, kwa sababu hasira zake zilikuwa zimempanda sana. Huyo mtu alikuwa anaelekea kuuawa. Basi anatakiwa aitwe daktari wake haraka sana aje ampime. Ikiwezekana aweze kulitibu tatizo lake, kwa sababu anaweza kuwa mtu wa kutisha sana hapo baadaye. Sitaki ile jambo litokee. Sina mtoto mwingine ambaye niko naye. Huyu ni mmoja tu ambaye niko naye. Sawa mkuu. Lakini sasa hii hali imemwanza lini na kwa nini anakuwa kama hivyo anapokuwa na hasira kupitiliza? Kwa sababu akikasirika anakuwa ni mtu hatari sana. Ni hadithi ndefu sana ya vizazi na vizazi. Ni jambo la kihistoria pamoja na kiimani sana, na huwa linatokea kwa binadamu wachache sana. Hili tatizo lilianza kwa mama yake, na ni miaka mingi sana imepita. Wakati huo nilikuwa jasusi katika nchi hii kabla ya kupata hiki cheo ambacho leo ninacho. Nilikuwa nimetuma kwenye nchi ya China kwenda kuchunguza baadhi ya mambo ya siri kule. Ilisemekana kwamba kuna makomando wetu waliwahi kupotelea kwenye nchi ile ya China na hawajawahi kabisa kurejea hapa nchini wala kupatikana kwenye mifumo yote ya usalama. Kwa hivyo mimi nilikuwa natakiwa kwenda kule kama miongoni mwa watu ambao tulituma tukatafute ukweli wa mambo upoje, na hilo jambo likanilazimu mimi nichukue kabisa uraia wa nchi ya China na nikawa ni kama mmoja wa raia wa nchi ile. Biashara yangu katika nchi ile ilikuwa ni kuuza vyakula vya asili kwa kuvipika kwa ufundi mkubwa wa hali ya juu kabisa. Biashara ambayo ilinifanya nijulikane kwa haraka mno, kwa sababu watu wengi kule China wanapenda sana vitu vya asili, na inasemekana kwamba ndio sababu huwa wanaishi miaka mingi sana. Basi ni kweli kabisa biashara yangu ilikuwa ni nzuri sana na ni maarufu pia. Ilifika wakati nikawa nimeajiri mpaka vijana, tukawa tunasambaza mpaka majumbani kwa watu. Hali hiyo ilipelekea watoto wengi wa kitajiri kuanza kuhudhuria sana kwenye migahawa yangu, ambayo ni vyakula vya asili tu ndivyo ambavyo vilikuwa vinapatikana kwa wingi. Siku moja jioni, wakati nataka kufunga, akaingia mwanamke mmoja na huku alikuwa na walinzi zaidi ya 6. Alikuwa ni mwanamke mrembo sana ambaye alikuwa anaonekana kabisa sehemu ambayo alikuwa anatoka kulikuwa na maisha mazuri sana. Chakula kilikuwa kimeisha kwa muda ule. Kwa hivyo niliweza kumuomba aje kesho yake, lakini yeye alikataa kabisa akisema kwamba kuna chakula mama yake alikuwa amemnunulia kwangu, alikuwa amekipenda sana. Kwa hivyo aliomba sana nimwandalie hata kidogo tu muda ule. Niliangalia saa yangu na ilikuwa ni usiku sana muda ule. Ulikuwa ni muda ambao nilikuwa natakiwa kuingia kufanya kazi iliyonipeleka China. Lakini sikutaka kumuudhi yule mteja wangu. Nilijua kabisa kwamba wale walikuwa ni maborozi wangu, hasa pale ambapo anakwenda nje na pale na kufanya mgawa wangu ujulikane zaidi kila sehemu.
Kwa hivyo nilikubali kumwandalia chakula na yeye alikubali kusubiria. Akawaamuru walinzi wake watoke nje kwa sababu alikuwa anahitaji kuwa huru. Kusema kweli kabisa, siwezi kuacha kusifia uzuri wa yule mwanamke. Kila akitabasamu alikuwa anaongeza uzuri zaidi. Alikuwa ni mwanamke mpole sana ambaye hakupenda kabisa kuzungumza sana. Lakini katika kuhitaji kumfanya mteja wangu asiwe mpweke, nikajikuta nilikuwa namuongelesha sana, kitu ambacho kilimfanya asogee pale ambapo nilikuwa napika ili kusudi aendelee kusikiliza hadithi zangu ambazo nilikuwa namuongelesha nazo. Matokeo yake ni kwamba alianza kunisaidia kupika na tulitokea kuzoeana sana. Basi ikawa ni mazoea, kila ambapo nilikuwa nafunga usiku mgawa wangu, yeye ndio muda ambao alikuwa anakuja pale. Na kiutani utani tu mapenzi yalianza kuchipua kati yetu mimi na yule mwanamke ambaye kusema kweli kabisa sikuwahi kumjua kabisa, wala yeye hajawahi kabisa kunijua mimi ni nani na nimetokea wapi pia. Ilikuwa ni kama utani tu mwanzoni, lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda mbele, mambo yalikuwa yanazidi kuwa serious haswa. Ilifika sehemu akawa anahitaji mimi niweze kufika nyumbani kwao au afahamishe mpaka wazazi wake. Na kusema ukweli kabisa kwangu mimi lilikuwa ni swala zito sana. Lakini sasa yeye aliniomba sana iwe hivyo, akisema kwamba kama nampenda kweli basi natakiwa nifanye hivyo. Na ni kweli kabisa sikuwa na namna, ikabidi niende mpaka kwao. Niliogopa sana kwa sababu huenda matarajio yangu yalikuwa tofauti na kile ambacho nilikuwa nafikiria kwenda kukutana nacho. Nilikuwa namuona kwamba alikuwa ni mwanamke wa kawaida tu, lakini mara baada ya kufika kwenye mazingira, lakini mara baada ya kufika kwao ndipo nilipokuja kugundua kwamba alikuwa ni mtoto wa yakuza mmoja mkubwa sana kutoka nchini Japani, ambaye huyu alikuwa anajulikana kwa jina la Haruki. Alikuwa ni tajiri mno yule mzee, lakini kwa bahati mbaya alikuwa na mtoto huyo mmoja tu basi kwenye maisha yake yote. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu wenye bahati mbaya sana ile siku ambayo nilifika pale ili kusudi kutambulishwa, kwa sababu ndio siku ambayo alikuwa amekuja mwanaume mmoja wa Kijapani ambaye huyo naye bila shaka alikuwa ametoka kwenye familia iliyokuwa na ukwasi mkubwa. Yule ndiye ambaye familia ilikuwa imemchagua ili kusudi amuoe binti yao aliyekuwa anajulikana kwa jina la Akra, ili kusudi kuweza kuimarisha uhusiano mzuri wa kifamilia pamoja na kibiashara kati ya hizo familia mbili. Watu wengi walikuwa wananishangaa sana, huenda kwa ule mwonekano wangu ambao nilikuwa naigiza huko kwamba nilikuwa na maisha magumu sana. Wengi walikuwa wananidharau sana. Nilipowekwa wazi mbele ya familia, kila mtu alicheka. Alikuwa anahisi binti yao alikuwa anatania. Hakuna ambaye aliweza kuamini kwamba eti mimi naweza kumchukua mwanamke mrembo kama yule. Mavazi yangu tu nilikuwa naonekana kama vile kijakazi mbele ya wale watu. Kusema kweli kabisa niliumia sana kwa sababu hawakujua kabisa uhalisia wangu ni upi na namna vile ambavyo nilikuwa. Huenda kuna watu wangenipigia magoti pale pale, lakini nikaamua kuonekana mjinga tu. Hilo swala akafikishiwa baba mwenyewe pamoja na ule mwanaume ambaye ndiye aliweza kuandaliwa ili kusudi amuoe yule mwanamke. Kwanza walishangaa sana na kuhitaji binti yao arudie tena kauli yao, lakini msimamo wake ulikuwa ni ule ule kwamba alikuwa anahitaji kuolewa na mimi. Yule mzee alichukia sana. Aliamuru walinzi wake wanipige pamoja na yule kijana. Walinzi wake pia wakanichangia kunipiga. Nilikuwa nataka nilete maafa pale, lakini sikutaka yule mwanamke aweze kujua uhalisia wangu mimi ni nani. Niliamua kuwa mpole tu na nilipigwa sana ile siku. Nilikuwa na furaha sana moyoni kuona kwamba kuna mwanamke alikuwa na mapenzi ya dhati kwangu muda ule. Lakini nilikuwa nafurahia sana kuona kwamba kuna mwanamke alikuwa na mapenzi ya dhati kabisa kwangu, kwa sababu alikuwa amekubali kabisa kunichagua mimi mbele ya familia. Na ule muda ambao nilikuwa napigwa, yeye alikuwa analia sana. Alikuwa anamuomba baba yake awaamuru watu wake waweze kuniachia, lakini hakuna yeyote ambaye alikuwa anasikia hicho kitu. Dakika 3 zilipita, ikasikika kelele kubwa sana mle ndani, ambayo kila mtu ilimfanya aweze kuyafunga masikio yake, kwa sababu zilikuwa ni kelele ambazo zilikuwa zinaumiza sana. Ni kitu ambacho hata mimi nilikistaajabu sana, sikuwahi kabisa kukitegemea. Akra alikuwa amebadilika kabisa na kuwa na macho ya ajabu sana ambayo ndani yake yalikuwa ni kama macho yanayowaka moto. Wale walinzi walikuwa zaidi ya 100 pale, lakini watu waliuawa ndani ya dakika 0 tu. Yale yalikuwa ni mauaji hatari zaidi mimi kuwahi kuyashuhudia katika maisha yangu yote. Watu waliuawa mno kwa namna ambayo hata mimi komando nisingeweza kabisa kuua.
Ile mwanamke mpole ambaye mimi nilikuwa nimeanza kumzoea na kumuita mpenzi wangu, nikajikuta nilikuwa naanza kumwogopa kwa mara ya kwanza kabisa. Alikuwa sio binadamu wa kawaida kabisa. Alifika pale ambapo mimi nilikuwa napigwa kwa sababu walinzi wote walikuwa wameshauawa. Akaniangalia na macho yake alikuwa anatoa machozi. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa hayupo kwenye hali yake kwa ule muda, lakini hakuweza kabisa kunidhuru mimi. Alidondoka chini na kuzimia pale pale. Ile hali mpaka babake mzazi mwenyewe aliogopa sana. Watu wote walitulia mle ndani. Ilisikika sauti ya baskeli ambayo huwa wanatumia vilema ilikuwa inakuja katika upande ule. Kuna mbibi wa Kichina alikuwa amepandishwa kwenye ile baskeli. Alisukuma mpaka pale ambapo Akra alikuwa amedondokea karibu yangu kabisa, na kuna vimaji alimwagia, na kisha aliamuru amtoe pale wakampumzisha kwanza. Ndipo sasa alipotoa historia ya maisha yao. Yule Yakuza alikuwa ameoa mwanamke wa Kichina ambaye huyu bibi alikuwa ni mama yake. Yaani alikuwa ni bibi yake mzaa mama wa Akra. Alitoa historia kwamba kwenye vizazi vyao vilivyopita kuna kizazi kilibahatika kusalia na uwezo wa ajabu ambao watu wa zamani huwa wanakuwa nao. Kwa hivyo huwa unarithiwa na mtu mmoja tu kwenye familia, na huwa inatokea kwa mtu mmoja pekee kwenye familia. Bila hata yeye kupenda hujikuta yuko hivyo tu. Anakuwa na nguvu za ajabu sana, na huwa anakosa ubinadamu kabisa anapokuwa kwenye hiyo hali. Na kwa mara ya kwanza kabisa hizo nguvu zilianza kutumika vibaya kwa mtu mmoja ambaye huyu alikuwa nazo, na akaja kusalitiwa kwenye mapenzi. Ndipo sasa chimbuko la kwanza kutumia vibaya hizo nguvu zilipotokea kwa mtu ambaye aliwahi kumpenda sana kupita kiasi. Ikaja kuwa laana sasa. Lakini kwa baadaye waliipokea na kuigeuza kuwa kama baraka, mara baada ya kufanya maombi kwa miaka mingi sana na haikutoka. Kwa sasa Akra ndiye mwanafamilia ambaye alionekana kurithi nguvu hizo za kizazi hicho, kwa sababu hilo hata wao hawakuwa wanajua mwanzo. Hajawahi kabisa kwa hivyo kabla. Alisema tu kwamba hao watu wanabadilika pale kitu ambacho anakipenda sana kinapodhurika na kupelekwa mbali kabisa na yeye bila mapenzi yake. Anaweza kuwa watu wengi sana kwa dakika sifuri tu. Yule bibi alitoa onyo sana pale kwamba kama mjukuu wake ameamua kunipenda mimi kwa kulinda amani na siri ile isije kubumburuka, basi wanatakiwa kuniozesha ule mwanamke haraka sana. Vinginevyo watu wengi sana watakufa. Kusema ukweli kabisa, lilikuwa ni jambo la kushangaza sana, na sio kwangu tu, hata kwa mama yake na baba yake pia. Wote hakuna hata mmoja ambaye huyu alikuwa anaelewa hicho kitu katika maisha yao yote ambao alikuwa amemlea binti huyo. Mama yake aliuliza kama mwanae huyo akiamka atakuwa salama ama bado atakuwa katika hali ya ujinijini kama ambayo alikuwa nayo, kwa sababu kusema kweli kabisa alikuwa anaogopesha sana, na alikuwa anaogopa sana kumpoteza binti yake huyo wa pekee kabisa ambaye alikuwa amebahatika kumpata. Aliambiwa kwamba ataamka akiwa mzima kabisa, wala hatakumbuka chochote ambacho atakuwa amefanya. Bwana, hii ni simulizi ndogo ambayo baba yake na Catherine wa kuitwa Yudel alikuwa anawasimulia walinzi wake akiwaelewesha ni kwa nini Catherine alikuwa na hasira kali sana kuna wakati, na kama ikifika hasira hizo zikampanda kichwani Catherine, basi anaweza kumaliza hata watu 1000 ndani ya sekunde tu. Na kumbe hizo ni hasira za kurithi kutoka vizazi na vizazi. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 9. Tunahitaji kujua pia itakuwa vipi kwa Jamali mara baada ya kufika Tanzania na mwanasheria yule feki, kwa sababu tunajua kabisa mwanasheria mwenyewe huyu ilikuwa sio rahisi kabisa kumpata, na alikuwa amemtengeneza mwanasheria mwingine feki ili kusudi kuwa kama yeye, ili asiweze kabisa kujulikana wapi alipo. Sehemu ijayo tutaanzia hapa hapa ambapo babake na Catherine alikuwa anatoa simulizi na alikuwa anatoa sababu za ni kwa nini binti yake Catherine alikuwa na hasira kali sana kiasi kama kile.